Guys, nataka kuongelelea history ya floods yenye na happen Kenya, this heavy rainfall. First of all, my condolences to mazee the people who have lost their lives. At the time I'm speaking ni around 23 people wamedie. Nimeona hiyo kwa Citizen News. Mazee, my heart goes to everyone mazee mwenye amekuwa affected directly or indirectly by this. Another issue nataka kuaddress ni people have been bashing the government and specifically Sakaja. Wasee wana bash Sakaja and Sakaja is partially to blame. He's not totally to blame like entirely ati history yote ni ameleta. So I'm going to explain the two sides. Nyi mniambie kama niko na story za jaba ama niko right. First of all, kama umeobserve vizuri sana, hii mvua yenye inanyesha saa hii, this is not normal rain. This is what we call a natural disaster. Na hii tunaweza iclassify pamoja na akina Hurricane Katrina, kulikuwanga na wildfires zilikuwa zinaendelea Los Angeles. Unakumbuka zile mamoto zilikuwa zinawaka US. Haunge kama au tuanze kublame gava nini? Cause it's a natural disaster. Nature inakuwaga very funny and nature is very cruel, and in nature you can't understand it fully. Huwezi understand fully. Nature inakuanga tu imetupea some patterns, tunaistudy, tunajua this time at this time huwa kunanyesha, this time at this time kunakuwa na joto. But nature inaendanga tena inawaambia, unajua ni aje, hamwezi ni rada, hamwezi jua form yangu. So unaona inajifanya nini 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 kidogo ina strike na kidisaster hata hamkuwa mmeexpect. Nani alikuwa ameexpect hizo wildfires zita happen in US? Haya, kuna story na Hurricane Melissa ile yenye ilikuwa I think ni sijui in the year 2025 ile affect Jamaica. Ulikuwa unaona kila mtu ako like pray for Jamaica. Hurricane fulani serious ilikam ikafagia wasee. Kuna hizi story na floods ziko kila mahali, ziko in every country. Uicheki hadi Dubai kulikuwa nayo. Kuna story kama earthquakes and such things hauwezi kuwa fully prepared for them because you don't know the magnitude unless you were there when God was creating, ama whoever came up with the earth, whoever came up with the nature, unless you were there akakuonesha, so hapa hii time na hii time kunaweza tokea hii, so this is how you counter it, this time and this time. You cannot fully understand nature. Inakamigi tu inafanya mambo yake, iko tu mysterious. Acha turudi kwa history na Nairobi na Sakaja. Drainage iko, si ati drainage haiko, but the magnitude of rain yenye imekuja imeoverwhelm hizi drain. And as we all know, ama some of us know, Nairobi most of it inakuwaga plateau. Plateau kwa wenye walisoma nini, inaitagwa aje, social studies and whatever, mnajua plateau ni area inakuwaga level level throughout. Such an area ni hard kutoa maji, like ni hard maji kuflow ishe. So mvua ikinyesha, ushaiona mountain kumekuwa na flood juu ya mountain? Hakuna, cause that water as soon as it hits the ground ina flow vibaya sana. But unafind Nairobi, especially CBD, inakuwaga flat. So inamaanisha hii mvua yote yenye inanyesha from jioni, from 6 p.m. to asubuhi, haiflow guys, iko tu hapo hivyo imesimama and inaendelea tu kuget deeper, inaendelea tu kuget deeper. So ndio unapata inabeba hadi magari. Alafu zile area sasa ziko chini kama kina River Road na huko sasa zinakuwa affected. Sasa hii maji yote yenye iko huko juu CBD kianguka huko ni hivyo. Na that's why unaona so many people wamekuwa affected huko hivyo down huko hivyo ma River Road and whatever, ile njia inakuwa huko chini karibu na Nairobi River. So we cannot entirely blame Sakaja kwa history. But pia hatuwezi sema ati tutoe Sakaja kwa hii story. Sakaja kuna part yake kubwa sana anafaa kuplay. Na hiyo ni part gani? Hii ni part ya sasa kuensure the safety of people after sasa hii tragedy imefanyika. Lakini mimi sijaona Sakaja hata akideploy watu wake kusaidia. Nimeona tu like Red Cross ndio wanang'ang'ana huko. Hadi nimeona msee wa Red Cross manzi amekuwa electrocuted akadedi. Na hii ndio part yenye we entirely blame Sakaja. Hatumblame on drainage cause he's been trying. I mean, mi si msee wa Sakaja guys. I didn't even vote for this guy. But kumblame entirely kwa history yote inamaanisha basi iteni Kidero pia mumblame cause Kidero alikuwanga governor wa Nairobi, sawa? Iteni Sonko pia mumweke kwa hii moto sasa. Alafu sasa ndio mumblame sasa Kidero for the drainage. Hii mvua yenye inanyesha Kenya pia inanyesha UG. And kama ushaienda UG Kampala, Kampala City inakuwa huko hivyo juu kwa mlima. So hata umeona videos zina trend za UG. Yes, ni kubaya, barabara zimeharibika, nini kumenyesha, but Hakuna mahali unaona ati sijui watu wako submerged and whatever, cause nini, a landscape ya hiyo town iko juu manze, iko somewhere juu on a hill. Unasikianga city on a hill. Kampala manze iko juu kwa mlima, so inamaanisha as soon as maji ina hit huko ina flow easily. But Nairobi iko flat, ni plateau guys. Yes. So Sakaja manze umetuangusha hapo hivyo mali hiyo story na rescue and all that. Those people didn't have to die. Metro something hii ya kuangalia weather ilikuwa ingesha predict vizuri sana. Ikasema between 4th and 7th kutakuwa na heavy rains. So Sakaja, kenye ungefanya unge make sure kuna boats enough. Hii kazi yote ya ku rescue wasee usiachie Red Cross mazee. Tax yetu haiendi kwa Red Cross. Tax yetu inaenda kwa government. Unaona? Na kama government haiwezi weka mikakati ya kusaidia watu wenye wanalipa tax, hapo sasa tunaongelea nini? Unaona? So man, hapo hivyo Sakaja manze umeban na umeban vibaya sana. Na wacha hii iwe funzo man. People don't have to die ati wana drown kwa CBD. Unaona? It doesn't make sense. It doesn't make sense, man. So once again manze, I'm sorry to everyone mwenye amepitia hii story either directly or indirectly manze. Be safe out there. Usione tu maji urukie ndani. Make sure unapitia path yenye unaona hakuna too much water. Kuna wase wengine wanapendanga tu kurisk tu life zao. Msee tu anataka enda dive juu anajua kuswim. My friend, yeah, naitwa Crucial. Yes, na mimi ndo niko.
Ĩyo nĩ yatindĩkwo.
Ĩgũtheo ĩtindĩke ĩno. Ĩyo nĩ yahingũrwo. Ĩno ĩgethi. Ĩno.
Ĩyo kurugucu njoro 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 taini njoro taini. Oi ngari ĩragũtha.
Rĩu ĩkwata rĩu ciothe rĩu. Nona ũguo yathire.
Ĩyo.
Rĩu ĩrũgamĩte hakuhĩ mwene.
Neno.
Ĩno.
Na maji ikikuwa mingi.
Imba Just standing down ndio wako juu ya maji.
Hebu fungua hii. Kiasi tu.
Cheki. Ni mbaya hivyo, cheki tu.
See how people are being rescued. Ona huko hivyo.
Cheki huko. Hiyo ni basi. Watu wanatoka hivyo.
Ona huko.
Imezuia huku usiingie maji yake. Ati lazima iwake.
Kenya Water. Si mnajua ni shule ya maji.
Maji imekuja certificate.
Walai, imekuja certificate.
Imekuja certificate yake.
Ona huko kwa gate, acha niwazimie. Spring bana, spring juu ya maji. Situation hapa Kenya Water imekujia certificate yake. Ilisoma diploma, haikugraduate.
Tunabebwa na maji. Imesoma diploma, ikaenda KU ikasoma degree.
Tunabebwa. Ndio hiyo huko. Imeenda hadi Meru.
Imebidi gari yenyewe iharibiwe ndio wengine watumie. No, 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 that's not my number. 9042, that's not my number. Focus guys. Waswaibe jina inaleta Collins. Collins 0707 730 905. Guys, tuko account 0707 730 905. That's my number. Nimeshindwa kupin. Thank you so much guys. Thank you so much guys. You are trying to help. Kirinyaga Road, yeah. Mudhuri anasonga, Mudhuri asongi, anataka help. Focus number ni 0707 730 905, please. Thank you so much. Thank you so much. Wale wamekaa pale wanaomba, let me zoom them. Ende ndio hao. Namba ni 0707 730 905. Tuko Kirinyaga Road. Thank you. Support our life. We are almost running out of data guys. We are almost running out of data guys. Hii tunasema.
Oh my goodness. What? Ah, hii ni mbaya. Ai, Lang'ata Road. Hapana. Guy. Hiyo ni stima zimepotea.
Eh, kumbuka stima
Oh.
Aki God tu akiprotect sisi wote tu hapo. Mimi naona tu aki God hii Mercedes iko hapa iko karibu kuingia kwa maji yote kabisa.
Hebu ona se. Hebu fungua macho.
Eh, then
Guy. Ona.
aki Mungu tu amlinde aki hii yake najua hii inaweza kuja mbele.
Sasa noma ni
Hata hizi rudi nyuma, haizi enda mbele, haizi yani
alafu sasa naona kama kuna hiyo gari yenye hao wase wamesaidia. So I think maji imeingia, I think kwa engine. Unaona? Mungu tu saidia watu wako.
Watu huku umezuia huku usiingie maji hata. Ati lazima iwake.
Nairobi lazima iwake.
We.